Mtazamaji, mbele yako tupo na mkali wenu, mkali wa misimu yote. Mzee wangu, inakuwaje kaka?
Oya kama kawa.
Umejipata mzee wangu?
Ah, mwanangu tumesimu kwa 800,000 hapa.
Ya laki ngapi?
Sasa hapo mkali wenu hapa niko na Lokoma TV Bang.
Bwana mkali wenu, kitu ambacho nimefurahi bwana baada ya kuona picha zako Instagram bwana, umenyoa. Bwana, kwanza nini kilichokusibu mzee wangu, umefanana na Morapa kumbe ndugu yako yule ukiangalia kwa upande mwingine.
Ah, sababu unanitukana mwanangu, yaani kuna vitu unatakiwa kunifanisha navyo kabisa. Mimi hakuna kitu ambacho sipendi.
Ehe. Sababu ya kunyoa wewe mkali ilikuwa ni nini kwanza?
Usifanyishe na vitu vya ajabu kwanza. Usifanyishe na mwana, nifanyishe na vitu, nifanyishe na kina, nifanyishe mimi na kina Mo Dewji. Nifanyishe mimi na kina Cristiano Ronaldo, nifanyishe na kina Diamondplatnumz, nifanyishe na kina Alikiba King, nifanyishe na kina Zamaradi Ketema, nifanyishe na kina Jakino, Jakino hapana.
Ndio.
Tuishie hapo.
Sababu ya wewe kunyoa nywele ni nini mkali wenu?
Nimenyoa kwa sababu ya sabuni kipengele mwanangu. Maisha yamenipiga, nisiwe muongo bwana ndugu yangu.
Yaani mkali wenu kunyoa sabuni inamaliza nywele zinamaliza sabuni ndio unataka kusema ndio umenyoa?
Maisha yamenipiga. Lakini pia kuna project bwana, kuna project tunaifanya inahitaji mimi ninyoe.
Okay.
Kwa project tunaifanya inahitaji ninyoe, kuna project fulani sitaki kusema lakini imesababisha ninyoe, lakini inshallah nikianza kuifanya basi mtaiona.
Maisha baada ya kutoka kwenye shindano la bingwa yamekuwaje mwanangu? Kwa sababu na imani ni muda ni kama imekupa gap hivi kwenye career yako, kwa sababu tulikuwa tunakuonaga ni back to back, unatoa clip hii, umemsema huyu, umefanya nini, YouTube inaenda. Baada ya kutoka bingwa sasa, unahisi kama kukaa kimya kwa muda mrefu wakati upo kwenye shindano imekushusha kidogo kwenye career yako kama tunavyokujua mkali wenu?
Yeah, kuna vitu vingi vimestop, huo ni ukweli usiopingika. Unajua mtu asikwambia asikubali kweli. Vitu vingi kwa sababu nilikaa kule zaidi ya miezi mitatu.
Ndio.
I don't post anything on YouTube, I don't post anything on my Instagram page, I don't post anything anywhere. So watu huyu huyu na wewe, lakini nimerudi inshallah. Na ukitoka kule kuna lazima utulie kwanza, uangalie pa naanza wapi.
Ndio.
Kwa nimeona najua pe naanza, lakini sio mbaya, nilienda kule kwa sababu ya kutafuta maisha na nilichokipata na riziki, na kila kitu kinatokea kwa sababu.
Ndio.
Unajua kila kitu katika maisha kinatokea kwa sababu. Huo ni ukweli usiopingika. Kila kinatokea kina sababu yake maalum ambayo Mungu ndiye anajua sababu. Sio nilikaa kule zaidi ya miezi mitatu, ukweli kabisa nimekaa na nimerudi, shughuli zinaendelea, zitaendelea sana. Vitu ni vingi, kila siku vinatenda vitu vya vipi, wanatamani uingilie, kila sema tulie kwanza, relax.
Ndio.
2024 mwaka umekuja. Mwenyezi Mungu kama akisema bwana 2024 utajenga gorofa kama Mwijaku, basi utajenga. Kama sasa utajenga mpaka unakufa, basi utajenga mpaka nakufa. Bwana utamiliki kitu fulani, nitamiliki. Unaona, kuna mtu mmoja Mwamposa anasema kuna mambo zake moja anasema yani fanya kitu chako kiwe chako.
Ndio.
Yaani sio kama kitu chako kitakuwa chako, kama sio chako kitakuwa chako.
Sawa, mimi nilikuwa nataka kujua siku 90 ambazo ulikaa bingwa, umetoka umekonda, ni vitu gani ambavyo mlikuwa hampewi uhuru kuvifanya kabisa, yani ambavyo ulikuwa huko nje ukifanya kila siku ya kawaida unafanya na huenda vilikuwa vinakupa furaha kwenye maisha yako ya kawaida?
Kwanza mapenzi.
Mapenzi.
Kaka mangu sijazaga mwana zaidi ya siku 90, miezi mitatu. Kwa siku ya kwanza nimeenda
Ngojea kwanza mkali wenu. Unasema?
sijazaga mwana zaidi ya siku 90, zaidi ya siku 90. Kwa hiyo nimekuwa mjongoni mle mpaka natoka mwanangu. Unasimama, unasimama mpaka unasimama tena, mpaka unasimama unalala, unasimama unalala. Yaani mwanangu unakuta wakati mademu unaona anavaa vichupi hivi lakini hauwezi kwa sababu kamera kila sehemu huwezi kaka.
Ngojea. Wewe kabla hujaenda kwenye shindano, kikawaida yako ulikuwa huwezi kukaa baada ya muda gani lazima ufanye mapenzi?
Ah, inaangalika kiukweli.
Ilikuwa inafika mwezi?
Mimi mangu mpaka naoa, mimi sipendi kudhini. Kitu ambacho hujui mimi sipendi kudhini, la takarabu dhina, siwezi kudhini. Ila ni mtu ambaye situmii kilevi chochote kaka. Kwa hiyo sio starehe, naweza kusema starehe, sijui nitumie na starehe yangu kubwa ni mapenzi. Lakini sipendi kudhini. Kwa hiyo nikasema nisipooa nitakuwa tu na kufuru, nafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo mara nyingi mimi ndo nikaa nimeoa kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa nimeoa mke wangu anajua shughuli yangu iko vipi kwa sababu nilioa.
Sasa hizi siku 90 wewe umepambana nazo vipi na imekuwaje ndugu yangu? Ndio sababu kubwa ya kukonda nini?
Hiyo ndio sababu kubwa ya kukonda, kwa sababu tulikuwa tunakula, tuna enjoy kila kitu, tunafanya kasuri. Sasa mademu unaona kimwa tu demu kapita pale kacheza cheza vikali, unaona hey, Jesus Christ ni nini? Lakini huwezi kufanya chochote.
Kwamba wale mlikopo nao mle ndani mlikuwa mnaruhusiwi kufanya mapenzi.
Hawezi harusi mpaka tunatoka huko kuja harusi, yani mpaka tunatoka huko hakuna mtu yote. Watu washakuwa na mahusiano ya kirafiki tu vile hivi na hivi, sio ya kufanya mapenzi ya kuzagamuana. Kwa labda watu kwa kwenye mahusiano tunafanya tu vile kufurahisha genge, ukaribu tu, lakini mle ufanye mapenzi.
Sasa kibinadamu pale inapokuwa inatokea hali unakuwa unajisikia mizuka nini upate bebe, ulikuwa unafanya vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuweka sawa labda?
Mziki mule mule mara nyingi kuna mziki tunacheza.
Mziki tunacheza afu kwa napika maharage, tulikuwa naambia tute mafuta taa, sio mafuta taa kidogo, tulikuwa nafanya hivi na maharage.
Hivi mafuta taa kuweka kwenye vyakula haya inakuwa inasaidia nini?
Mimi sijui anasaidia nini kiukweli. Sema kuna mafuta taa naona mzuka tu anazidisha mzuka, sielewi. Lakini wenyewe sasa sijui wanatupuliza, lakini sijui huenda ikanasaidia
Wao walikuwa wanawaambia wanaekea mafuta zao kwenye chakula sababu gani?
kupunguza sexual passions, hisia za hamu.
Ili muweze kuvumilia zile siku 90.
Tuweze kuvumiliana siku 90.
Hii noma sana. Bwana, kupitia Instagram yako uliposti na ukasema hawa ndio wamekaa kwenye ndoa muda mfupi sana mpaka aibu. Ukaweka picha ya Dulla Makabila, ukaweka picha za Elisa, ukaweka picha ya Mashalavu, ukaweka picha ya Dida na Rushaina. Wewe ukawa umejisahau kuweka. Hivi wewe ndoa yako ilidumu baada ya muda gani?
Mnafiki. Au kwa muda mfupi sana. Elewa neno muda mfupi. Muda mfupi manake uone hata mwaka hajamaliza.
Sawa, nikianza na ndoa ya Dulla Makabila, ilidumu ndani ya muda gani?
Wiki mbili Dulla Makabila na kwanza na Rahma ikudumu kabisa, ikufika hata mwaka. Akaja na kuona daktari wa Marekani akaja pia na Zailisa haijafika hata wiki 3.
Na Rahma yule dokta yule.
Dida ndo hata wiki haijafika Dida. Rushaina na Haji Manara ndo hata wiki 3 hazijamaliza, vile tu Dubai virudi tu ndoa ikavunjika.
Hivi Mashalavu aliolewa na nani?
Masharafu aliolewa na dogo fulani hivi, yani sijui nani, simjui vizuri, lakini kwa fafa kama demon sura yake, bali aliolewa kabisa na Masharafu.
Bigwai.
Lakini hata mwaka nao hajamaliza. Masharafu aliolewa, watu wengine kwa hawaamini, lakini aliolewa kabisa.
Ndio.
Yeah.
Sawa, wewe na mke wako ilikuwaje ndoa yako ndugu yangu? Ilidumu baada ya muda gani? Tuliona tena mambo ya kuelewelewa, akaondoka mke, baadaye tukaona wewe umeingia bingwa. Nini hasa na ilidumu ndani ya muda gani?
Mimi nimedumu kwenye ndoa. Mimi kwenye ndoa nimedumu sana. Mimi kwenye ndoa nimedumu sana.
Kwa muda gani?
Lakini sijasema kama kwa mimi sijaweka public kwamba tumeachana kama alivyoweka public wengine. Mimi nimezungumzia mahusiano yaliyovunjika ambayo yamekuwa public. Umeona bwana?
Ndoa ya mkali wenu ikoje sasa hivi?
Yeah.
Mke alikukimbia?
Mimi sija kukimbiwa na mke. Huenda changamoto zinazosababisha tutengane na wapenzi wetu. Lakini sio kama tulikimbia au vipi bla. Mambo ni mengi ambayo sipenda. Mimi kitu ambacho sipenda kuzungumzia ni hizo private life za. Mimi napenda sana kuzungumzia maisha ya watu. Lakini kujizungumzia.
Sawa, ni private lakini uliposti Instagram Septemba 2023 ukasema, ukaposti picha ambayo uko wewe na mke wako ukaandika, Aziza Bella rudi nyumbani, mpaka sasa hivi sijapata mrithi wako. Wani danga danga tu mbwa hawa. Yaani inamaanisha ulikuwa unamuelewesha kwamba bado yani wa kumrithi kama yeye hajapatikana. Mpaka sasa hivi mzee wangu bado.
Huenda kama yeye akawa bado hajapatikana of course, kwa sababu kila mtu ana tofauti yake. Huo ndio ukweli. Lakini huenda kuna mtu ambaye anaweza akawa sio kama yeye, lakini akawa anakupa vitu ambavyo unaweza kujiuliza, kwa nini umechelewa? Unajua unaweza uko kwenye mahusiano kwa Yesu umemaliza, alafu kuna mtu unakutana naye unasema, huyu mwana anifundisha vitu ambavyo mimi sikuwa najua. Kwa nini nimechelewa? Kwa nini nimechelewa? Unajua zile. Hiyo inatokea, lakini kila mtu katika maisha ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake. Huo ni ukweli ambao hufichiki. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana kitu chake unique. Kwa hiyo sipendagi sana kumfanisha labda huyu na yule, huyu na yule. Hapana, siwezi.
Relationship status yako ikoje sasa hivi?
I am in. I am in relationship.
Sijakuelewa. Mimi Mswahili bwana, sijui Kizungu.
Nipo kwenye mahusiano mazuri sana, mahusiano ambayo kiukweli na nawili, napendwa. Yaani kiukweli katika watu ambao naweza nikasema nakula la, mimi nakula la, kwa sababu mimi ni mtu ambaye pesa sana kuridhika. Mimi mwanamke inawezekana nikampa milioni nikiwa nayo, lakini akinipa 50,000 tu naridhika vibaya. Sasa hivi nimempata mwanamke ambaye naweza nikampa 50,000 afu anipa milioni, naridhikaje maradufu?
Ngoja kwanza, inamaanisha mke wangu, mzee wangu upo kwenye penzi zito.
Nipo kwenye penzi zito kakaangu, noma. Yaani ninavyokuambia
Sawa. Mke wako vipi? Ndoa hujatuambia kama imevunjika au ni vipi?
kaka, nipo kwenye penzi ambalo sijui nisemaje. Yaani nipo kwenye penzi ambalo kaka, nimenunuliwa simu 800,000, wewe uogopi?
Unasema?
Nimenunuliwa simu 800,000, wewe uogopi?
Penzi jipya.
Ha?
Mkali wenu kwenye shindano la bingwa tumeona ukaribu wako sana wewe na Tana. Nini kinachoendelea?
Tayari rafiki yangu wa karibu.
Tana?
Rafiki yangu wa karibu sana.
Kuna urafiki kati ya mtoto wa kiume na wa kike?
Ha? Urafiki upo mkubwa kati ya mwanamke na wanaume, urafiki upo. Lakini kitu ambacho napenda nasema nipo kwenye penzi zito. Kakaangu sasa hivi ni vizadi kama hivi yani. Mimi nataka kununua zawadi hapa kaka. Miaka zaidi ya buku sija kununua zawadi hata hivi. Na
Mzee wangu nasikia gari la bibi Tana wewe ndio uko nalo muda wote.
Sasa tana
Naangalia posti zako sioni usukani wa ile Brevis, naona kitu kama crown pale, diamonds zimezunguka pale.
hamna kamkubwa hiyo kawaida.
Ndio mnavyoanzaga nyinyi marafiki tu.
Tana ni rafiki yangu sana karibu, ana baya. Tana ana baya, ni mshikaji wangu. Tana ni rafiki yangu sana, yani
Kitu gani ambacho unapenda kutoka kwa Tana?
Tana anapenda moyo wake tu, mwanamke lakini mwenye moyo wa kiume. Tana ni mwanamke ambaye unaweza kumpa siri zako za kike, za kiume, kutoka na mwanamke akadumu. Tana anapenda tu ukweli, anapenda ukweli ambao ukimwambia bwana 1 2 3 anaelewa.
Hivi kitu gani Tana ashakuchana labda mimi napenda sana kutoka kwako hichi mkali wenu?
Tana anapenda vitu vingi kutoka kwangu.
Mfano?
Kila kitu. Kila kitu, yani kila kitu anapenda.
Na ikitokea siku Tana akwambia bwana mkali wenu mimi nahitaji tuingie kwenye mahusiano tu ya wapenzi.
Yani
Uko tayari?
kitu kile akiniambia sijui itakuwaje, lakini najua hawezi kuniambia. Labda mimi nimwambie, lakini kuniambia hawezi.
Sasa ikatokea akakwambia mkali wenu mimi Tana nahitaji kuwa na wewe kwenye mapenzi. Uko tayari?
Sijui, mimi nina wivu sana. Mimi bwana kitu ambacho nao wivu. Afu Tana unaweza, yani Tana yeye ni kama nilivyokuambia, yeye ni msichana lakini ana kadi za kiume. Kwanza akajikuta wewe unaweza kumpigia kwa hapa niko mpoa saa 2. Saa 7 akampigia simu uko wapi? Da mwanangu nipo na washikaji zangu huku kuna sehemu tupo. Sasa mwanangu mwanamke saa 2 uko home, saa 7 uko na washikaji zake unaogopa. Kwa hiyo ni mwanamke mzuri sana. Akiniambia anapenda nitashangaa, nitarukaruka, lakini mimi nina wivu. Inawezekana nikamnyanyasa yeye kwa wivu wangu au yeye akaniumiza mimi kwa wivu wangu. Kwa hiyo hiyo noma.
Lakini uko tayari.
Lokoma TV.
Mkali unasema?
Naomba niondoke. Tana ni rafiki yangu wa karibu sana.
Tufiche tu blaza.
Lolote linaweza katokea.
Haya, bwana anaitwa mkali wenu huyo. Tumepiga naye story nyingi sana bwana kupitia mitandao huko, na imani kuna vitu vingi vinaendelea na imani ushakutana navyo. Sijui mara posti yuko na Tana, mara kanyoa para, mara kamsema Aza Elisa. All in all kumake content kama unavyomjua ni mchekeshaji na alikuwa kwenye shindano la bingwa na ametoka mshindi wa tatu, ambapo huyu mwanadada Tana tunamwongelea ndo amekuwa mshindi wa kwanza. Yangu ni hayo to this time, ambaye nyuma kamera anaitwa Omari Kitemo, mimi naitwa Twitch.